Ai, anaitwa B2K, moja kati ya washikaji ambao bendera yetu ipo kwenye mikono salama kila siku, kama ambavyo nakwambia kwenye kuwakilisha muziki wetu kwa mataifa pamoja na kitaifa. Sema kimataifa sijui kama tumeenda sana kama ambavyo tumeenda kitaifa, na sijui plani ziko vipi, atakuja kutuambia hapo baadaye. Huyu ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya poa kwenye kila namna kuhakikisha muziki wetu unasogea. Anaitwa B2K. Niko naye hapa live, ana show yake siku za karibuni, na moja kati ya show ambazo ye mwenyewe anatupromise kwamba bana anataka wa approve wala wasanii wengi wanatoka Dar es Salaam wakija Njombe anakula deshi, sijui wanakula deshi, sijui wanapata watu ama ni aje ni aje. Bana ni aje mzago.
Kama kawa.
Uko sawa?
Tuko good bro.
Yaliyomo yamo.
Bwana aliomo yamo mengi sana.
Mimi na yeye kupiga story live hivi ni kitambo kidogo.
Ya kitambo.
Mambo yamekuwa nini hapa katikati na harakati zinaendaje?
Harakati ziko sawa na tumekutana tena kwa sababu sisi ni familia ambayo tunaishi kwenye music na lazima tukutane muda ukifika.
Yeah. Yeah.
So muda umefika kukutana, tumekutana.
Okay.
Yes.
Tunaona mambo yanasogea, game inasogea, collab pia zimekuwepo za kutosha. Kipi tutegemee kikubwa? Tofauti na hii show hapa nazungumza tu muziki kwanza, sio tutazungumza baadaye. Kipi tutegemee kikubwa sana kwa B2K kwa mwaka huu?
Kwanza mtegemee kuona, kwanza umeona mwaka niliufunga vizuri, nimeufungua vizuri.
Hai?
Kwa hiyo mtegemee kuona pia nafunga mwaka vizuri na kwa kishindo kikubwa, kwa sababu nina mambo mengi makubwa ambayo yako ndani.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una watu wengi sana humu ndani.
Yeah.
Kuna nini kwani mzangu?
Wewe unaona kwanza nina vibe. Nishapata master nyingi sana. Shakula pan master.
Mzangu vitu yaani bwana hapa ndio sehemu ambayo wamekupatia.
Eh.
Hii ndio sehemu ambayo wamekupatia, inawezekana.
Yes. Wamenipatia kwa sababu kwanza unaona na mizuka mingi na mkononi mwangu nimeshika Power Master, moja kati ya kitu ambacho kinanisupport kuelekea uzinduzi.
Yeah.
Kings wamenisupport, lakini pia Power Master wamenisupport na kampuni nzima, na nimetembea na viongozi wa kampuni hiyo pia watapata muda wa kuongelea, lakini pia niko na wasanii, niko na producers.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
Sawa, tarehe 22 tunakwenda kwenye Zero to Hero.
Yeah.
Hii Zero to Hero wakati unaniambia mimi uliniambia ni album.
Yes.
Ndio inaitwa hivyo. Why imekuwa Zero to Hero?
Yes, yeah. Imekuwa zile tu hilo namaanisha kwamba napiga step sasa. Tunatoka step moja kwenda step nyingine.
Okay.
Ndio maana nimesema zero to hero, na nimesema zero to hero kwa sababu kwenye album hii ni moja kati ya albamu yangu kubwa sana.
Yeah.
Kwanza nimefanya kazi na watu wengi sana ambao mimi binafsi wengine naweza nikasema ni baba zangu ambao mimi nilikuwa nasoma na wasikia kwenye muziki.
Yeah.
Mtu kama Professor Jay kuwa kwenye albamu yangu kwangu mimi ni bahati kubwa sana. Sio, umenielewa?
Okay.
Kwa sababu ni father ambaye mimi nilikuwa niko shule nasoma na msikiliza, mimi ni shabiki yake, lakini pia nimemaliza shule niko kwenye muziki, mimi ni shabiki yake na kanizidi mbali. So kwangu mimi ni blessed kubwa sana.
Okay, umemzungumzia Professor Jay.
Yeah.
Tunafahamu ni mtu ambaye hatujamsikia kitambo kidogo kutokana na shida ambazo alizipata hapa katikati, tukawa tumesimama kama taifa wapenda burudani kwenye maombi.
Yeah. Yes.
B2K imeamini B2K umempata vipi Professor Jay, na tunafahamu yupo kwenye hali ambayo
Professor Jay cha kwanza, kabla hajaanza kuumwa, wewe unakumbuka nilikuwa natua naye kusini. So alianza kuumwa wakati ambao sisi tuko tunaondoka, tunatoka Sumbawanga.
Yeah.
Tunatoka Sumbawanga tumerudi tumeenda Mbinga.
Yeah.
Yes, ndo kidogo akaanza kujisikia vibaya ndo kurudi Dar. Kwa hiyo ameanza kuumwa kipindi ambacho yuko mikononi mwangu tunafanya show na akarudi Dar kwa ajili ya kujiuguza. Lakini pia ile nyimbo tulikuwa wakati huo tumeshaifanya tayari. Na sasa hivi tunawasiliana vizuri na anaendelea vizuri, na yeye ndo katoa go ahead kwamba mwanangu sasa kwa mara ya kwanza toka kuumwa kwangu nitaanza kusikia kwenye albamu yako na nakuombea kila laheri.
Okay. Okay.
Yes.
Kuna namna umejisikia, yani umefeel baada ya kuona bana profesa hatujamsikia, alikuwa anaumwa, taifa na dunia yote macho yalikuwa kwake.
Yeah.
Yani anakuwa anasikika kwenye album yako kwa mara ya kwanza. Umefeel vipi mzee wangu?
Lazima ni feel kikubwa na nimefeel vizuri kwa sababu unajua kwanza hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kitapelekea mimi pia hata albamu yangu kufanya vizuri.
Okay.
Unajua watu wengi wamemiss sana eh.
Yeah.
So hata nilivyosema kwanza wakati natangaza kuachia album, moja kati ya kampuni ambayo nafanya nao wanauza mziki wangu, waliniambia tukupe hela cash, Utuuzie hii album.
Ai.
Baada ya kuwapelekea list wakaona hii kuna watu wengi ambao wanafanya vizuri. Alafu album ina nyimbo 15, nyimbo 8 zote ni collab, alafu sio collab ndogo, ni collab kubwa, watu wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwangu mimi ni jambo kubwa, lakini pia nipigisha hatua na kuniheshimisha zaidi, lakini pia inaheshimisha mkoa wa Njombe jamani. Mimi ndo kijana pekee ambaye kutoka Njombe nimefanya collab kubwa, lakini pia nimeutoa muziki Njombe unaiti Tanzania nzima kwa sasa hivi.
Yeah, sure.
Lakini pia usijisaulishe, mimi ndo kijana ambaye ninamiliki zawadi kutoka YouTube ya subscriber 100,000 kusini nzima.
Okay. Noma kabisa. Ni kuongezee tu pia ni msanii wa kwanza kutoka ukanda huu ambao ngoma zaidi ya tatu au mbili, tatu zina views zaidi ya milioni 1, kitu ambacho sio mchezo na
Tatu. Yes. Sasa hivi tunaendana ni milioni 2 kaka, eh? Yeah.
noma kabisa, noma kabisa. Why imekuwa Njombe uzinduzi wa album?
Sababu ni nyumbani, lakini pia ukiacha pia kuwa nyumbani, viongozi wote wa mkoa wa Njombe wamenishika mkono, media zote za mkoa wa Njombe zimenishika mkono.
Yeah.
Ninaposema viongozi wa mkoa wa Njombe naanzia kuanzia RC, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pia kwa maana ya ulinzi jeshi la polisi lote limesupport, lakini pia kwa maana ya media zote zimesupport.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wananipenda na wananikubali, nikaona nije nifanyie Njombe. Ukiacha hivyo pia Power Master, Pan Master wako Njombe pia wakaamua no, hatuwezi kumwacha B2K anafanya jambo kubwa kama hili, tusimsupport, wakaamua pia wasupport na niwe ambassador, so ni jambo kubwa kwangu.
Okay.